Moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri ambapo mwandishi wetu Martin Munene, kuna sherehe zinafanyika kuhusu maadhimisho hayo ya ugonjwa wa kisukari, kabla ya kurejea hapa studioni kuendelea na ama kuzungumzia mada yetu ya leo ambayo ni kuhusu ugonjwa huo wa kisukari. Kwako Martin.
Na uangalie mbele.
Naam, Babu, kama ulivyosema, bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri, mahali ambapo niko sasa.
Uende nyuma.
Niko katika eneo bunge la Othaya ambapo kama unavyoona hapa kuna shughuli ambayo inaendelea.
Kwa kifua.
Watu hawa ambao wamefika hapa ni watu ambao wanaugua ama wanaishi na hali ya ugonjwa huu wa kisukari. Na sasa kabla ya mkutano huu kuanza, wajua huu ni ugonjwa ama ni maradhi ambayo yanatokana na moja kukosa kufanya mazoezi jinsi inavyostahili, na pia masuala ya jinsi tunavyoishi kama chakula ama vyakula tunavyokula. Na hapa basi kama unavyoona mambo ambayo inaendelea hapa ni kwamba watu hawa wanafanyishwa tu mazoezi kidogo tu, dakika moja mbili, kabla ya wao waweze kukaa na hafla hii kuanza. Nafahamishwa kwamba watakuwa wakifunzwa tu ama wakipewa mafunzo ya jinsi wanavyofaa kuishi, chakula ambacho wanafaa kula, na pia jinsi ya wanavyofaa kufanya mazoezi.
Left. Two.
Kama unavyoona pia kuna wanafunzi hapa, ni wanafunzi wa shule mbalimbali za mambo ya afya katika kaunti hii ya Nyeri, ambao pia wanatarajiwa labda hapo baadaye watakuwa watu ambao wanawasaidia ama wanawashughulikia watu ambao wako na maradhi haya ya kisukari. Kwa kaunti ya Nyeri, ikiwa tu leo wameamua kuwa na siku ambayo wanakumbuka watu ambao wana maradhi haya. Niseme kwamba ni shughuli ambayo inatarajiwa kuanza sasa hivi na itakuwa ikiendelea hadi hapo baadaye. Kufikia sasa kuna watu ambao wamefika, watakuwa wakipimwa hali yao ya sukari na pia watakuwa wakiweza tu kutoa maoni yao kwa swala hili zima la kuishi na maradhi haya ama jinsi wanavyoweza kuishi kila siku wakiwa wanakabiliana na hali hii.
Kabisa.
Najua kwamba ni maradhi ambayo labda saa zingine yanagharimu pesa nyingi. Watu wengi hapa ni wakulima, hivyo basi tutakuwa tukijadili tu nao pia tuweze kujua labda wao wanaweza kujimudu vipi. Na kutoka kaunti ya Nyeri, hivi ndivyo mambo yalivyo, na ni swala ambalo kama mada tu inaendelea tutakuwa tukilifuatilia na kuzungumza na baadhi ya wataalam na pia watu ambao wameathirika sana na ugonjwa huu wa diabetes ama wa kisukari. Kutoka kwangu narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Kile kuguru kwa left, left over right. Mguu ya left. Utaweza kufika. Au piga magoti hapo tu one. Okora tu. Pole pole kukinya. Mahali utaweza kufika. Yes, 2. Yes, 3, 4, 5. Tukae hapo tuangalie mbele. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pole pole tu. Twende hapo duka tu. Ni na vidole twende 1, 3, 4, 5, tukae hapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Wenye naumu na mfupa shikilia hapa nyuma. Inyo kuna good sharing. Inya tu 1. Na gigo kang'aria na thutha 2. Yes, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Turore thutha biũ. Hau biũ mũgongo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10.